E bana, mwisho wa siku mapenzi yameshindwa kuasiri tena kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Wameamua kufanya kwao mbele ya kadamnasi, yani ile hadharani. Unafahamu vile ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakitamani kuona hiki kitu kinafanyika. Najua pia mara ya mwisho hili hapa ni moja kati ya lile kisi ambalo liliwahi kuonekana kwenye video yao inaitwa Watasubiri Sana au vipi, mle ndani alionekana Diamond Platnumz na Zuchu wakikisi. So watu wengi walikuwa wanasubiri pia kuona hadharani inafanyika fanyika vipi, yani ikiwa hadharani inanogaje nogaje. Sasa jana kwa mara ya kwanza mtu mzima Simba ameamua kulifanya mbele ya kadamnasi. Bwana bwana, maneno yamekuwa mengi sana kwenye hiki ambacho Chibu ameamua kukifanya, na kwa wanawake zake ambao walikuwa wanaamini huenda ni kaufriend fulani kati ya Zuchu pamoja na Chibu, hasa hivi wanaamini. Na kama ambavyo unafahamu, watu wamekuwa wanasema kila siku kwamba pale ambapo Diamond Platnumz analifanya la kwake kubwa, basi bibi yetu kule, mama yetu, kipenzi chetu, dada yetu Zarina Hassani, naye anakuwa analifanya la kwake kubwa kule. Nitakujuza pia nafikiri kwenye kipindi ambacho kinafuata hapa hapa Hot Chamber utafahamu kile ambacho amekifanya pia mama yetu kutoka SA kule South Africa. Bwana Chibu ameona kwani shilingi ngapi? Afu juzi kati pia nakumbuka mimi nilizungumza kwamba haya mapenzi bwana hayawezagi kuasiri milele, itafika time tu kila kitu kitakuwa hadharani. Bwana bwana, mtu mzima Simba kanasa kwenye kodi za mtoto mzuri Zuchu. Ubosi ule umefikia sehemu sasa kama tumeuchoka hivi. Bosi bosi mara brother na hizi kisi tusemaje? Bwana, najua unajua kama Diamond Platnumz pamoja na Wasafi mpango mzima ambayo inajulikana kama Wasafi Beti wakiwa na kampeni yao ambayo wanaendelea kuifanya huko Mbeya. Wasanii wote karibia wa Wasafi wapo pale Mbeya. Nafikiri Lava Lava ndo sijamuona. Nimemuona Mbosso, nimemuona okay, hata Queen Darleen nimemuona Mbosso, nimemuona Platnumz, nimemuona Zuchu na wasanii wengine wengi tu kutokea nje ya crew ya Wasafi akiwemo Young Lunya Blaza ambaye alikuwa amesimama pale nyuma wakati lile kiss kubwa heavy linapigwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Na hivi ni kiss ile au ilikuwa ni kabisa mchezo mzima? Bwana, sema kuna wale hatunaga wivu kabisa na mapenzi ya watu bwana, yaani hatuna jealous kabisa. Sisi tuna enjoy kuona watu wanapendana bwana. Unajua mapenzi yako na vitu vingi sana. Mapenzi pia huletaga maendeleo jamani, tujue hivi. Na hii huenda ikawa ndio sababu ya Diamond Platnumz kusema hatamani kumwona Tiffah Dangote akijihusisha na muziki, kwa sababu anaamini akijihusisha na muziki eti wakurungu watapita naye sana kina Slay. Basa bana. So kama yeye anafanya kwa nini asifanyiwe? Wanasema dawa ya moto bana ni moto. Hivyo yani. Bana, watu wengi wamevutiwa na alichokifanya Diamond Platnumz maeneo ya Mbeya pale ambapo alikuwa na mtoto mzuri Zuchu. Na Zuchu bwana anadeka sana. Zuchu. Bana, Zuchu kaona sio hiana kupeleka mdomo kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na Chibu akajibu kapiga bonge moja la kisi. Kuna mwanangu ameandika comment moja hapa, da bongo hatunaga dogo. Anasema mbona Chibu kama anaibia hivi kupiga hiyo kisi, eti anamkisi ama anamchum Zuchu kama ana kisi pasi. Eti kama ana kisi pasi hivi, yani alivyochum vile ni kama alikuwa ana kisi pasi hivi ya umeme. Unajua shaiko kisi pasi kauoga fulani hivi. Hiki ndio wanetu wanachokimaanisha, lakini kila kitu kiko fresh, kila kitu kimekaa kwenye mstari, penzi limechanua, kila kitu kinaenda sawa. Bwana, wameamua kutuprove kwamba nyewe semeni sana, sema si ya kwetu ndio haya. By the way pia nikujuze kama unatamani kuniandikia chochote sahihi hapa, kuja hapa mimi nilipo mjengoni, time ni moja, kodi ni moko hapo chini imeandikwaga comment, click then twende sawa. Sahihi hapa sisi tuna celebrate na penzi letu kutokea Green City kule ambako Diamond Platnumz yuko pamoja na Zuchu. Sijajua anaondoka lini, lakini kila kitu tunafahamu kinavyokwenda, na wameperform pia pamoja ngoma yao ya Mtasubiri Sana wakiwa pale stejini, wakikihapenisha pale wawili hawa, na wameendelea pia kukumbatiana na kushikana sana. Sasa hivi bwana, sisi tunachosubiri ivuje tu ile connection, ile connection. Tafurahia hiyo wanangu wa Bongo bwana, najua vitu ambazo mnapendaga. Bana, mimi nina furaha yangu tu leo. Watu si wanapendana, sasa mimi nachukia vitu gani? Kwamba Zuchu ni crush wangu what? Hapana bwana.
Freshi. Sema nimependa pia kile ambacho nakiona kwenye mitandao za kijamii, watu wanaenjoy na ili hapa penzi. Kazeni wenu, mimi naitwa Samba, endelea kuitizama Hot Chamber. Don't go anywhere, nimekujuza narudi na bonge moja la mchofongo. See you next time.